Tanzania. Karibu.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Kwanza mimi naomba kama mwenyekiti wa klabu niwaombe wanasimba wote kwa ujumla wao, kama unaipenda Simba kwa dhati ya moyo wako, jitahidi ndani ya nafasi hizo 30 uwe
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Uwepo.
miongoni mwao. Mashabiki wetu sisi ndio brandi yetu.
Ndio.
Simba haiwezi kuwa brandi kama haina mashabiki ambao wanajitoa kwa timu yao.
Ndio, ndio.
Na sisi uongozi, bodi ya wakurugenzi kupitia mwenyekiti wetu Mohamed Dewji ambaye anafanya kazi kubwa sana kuifanya Simba iwe brandi, anajitolea kwa moyo wake wote kwa mapenzi makubwa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Tunamheshimu sana mshabiki.
Ndio.
Kwa hiyo tungependa nyekundu na nyeupe zitamalaki, na niwatoe hofu wana Yanga, na si Yanga tu, tunaposema wengine wapinzani, Mtibwa, Mwadui, Ihefu, wote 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 karibuni sana.
Ndio. Mtibwa, Azam FC, Mwadui, ndio. Wagosi wa Kaya. Ndio.
Na hata kama mna fikira za kutuzodoa tutakapofanya vibaya, kwetu tutaichukulia kama changamoto.
Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Na unapopata changamoto ndipo unapopata ari ya kupambana.
Ndio. Ndio, ndio.
Na Simba tuko tayari.
Simba mpo tayari kabisa kabisa.
Tuko tayari. Mnyama anataka kutafuna mtu.
Kuna wachezaji ambao wanakosekana labda kwenye mchezo wa kesho.
Hilo ni so technical zaidi, lakini kwa taarifa nilizonazo kama mwenyekiti, wachezaji wote wako vizuri.
Yeah.
Wako vyedi.
Sasa itakuwa ni kazi ya mwalimu anayotaka kuwatumia.
Mwalimu kuchagua anaotaka kuwatumia.
Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Lakini tuhitimishe, umekaribisha mashabiki wa klabu mbalimbali. Kuna swala hili la vurugu vurugu ambazo zinatokea pia uwanjani. Wewe ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, pengine hili unalisemeaje?
Vurugu siku zote haziwezi kupewa, haziwezi kuungwa mkono.
Ndio.
Vurugu za aina yote.
Ndio, ndio, ndio.
Soka ni burudani, soka ni udugu, soka ni urafiki, soka ni afya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa kweli mimi niseme wazi, heshima nilionayo katika nchi hii imepitia soka, sio jambo jingine lolote.
Ndio.
Kwa sababu watu wengi ambao nimesoma nao primary school, sekondari mpaka chuo kikuu,
Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
walikuwa wanaona niko kwenye michezo. So zote nimepita kwenye michezo. Nikiwa kwanza siwezi kufaulu vizuri kama sichezi.
Ndio, ndio, ndio.
Na wote tuliosoma nao wanafahamu, lakini hawakujua kama naweza kuwa kiongozi mkubwa.
Ndio.
Lakini ni make friends, a lot of friends. Kote nilikosoma huko Budapest, Hungary, ninaweza kwenda Kuala Lumpur, nikaenda Athens, huko kote na kwenda kwa marafiki zangu, nimekwenda Toronto, Canada.
Ndio.
Unaona faida ya mpira, eh?
Ndio.
Nisingeweza kufika Toronto mimi nimeishi Toronto, nimeishi Kuala Lumpur, nimekaa Athens wakati wa Olympic ile ya kutimiza miaka 100.
Ndio. Ndio.
Ilifanyika Greece hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Wagiriki waliomba irudi kwao. Na mimi I was there.
Naam.
Nimekaa Olympia kule walikosomea kina Selemani Nyambui, kina Filbert Bayi, kina Mwinga Mwanjala.
Ndio. Ndio.
Sasa huwezi kukata mpira. Leo kuna mtu ananialika St. Kitts.
Ndio.
Tulisoma naye Hungarian University of Physical Education.
Ndio, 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 ndio.
Yuko St. Kitts, Caribbean.
Na ndio,
Anataka niende. Sasa
Sasa
sawa sawa. Na juzi naona ulimsainisha pale Tadeo Lwanga.
yes.
Kiungo huyu mzuiaji. Na ndio, ndio.
Tunataka holding midfield ambaye atasaidiana na Mudhamiru, atasaidiana na Mkude, Ndemla, kwa sababu Fraga ameumia.
Kude Ndemlao, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Na Champions League kwa mfano, tukiingia kwenye makundi ambayo ndiyo malengo yetu, maana tunacheza mechi mbili na wa Nigeria, mechi mbili na huyu ambaye
Ndio. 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 Ndio.
atakuwa mshindi kati ya Platinum na mwingine yule.
atashinda.
Yule wa Msumbiji.
Kwa hiyo hizo ni mechi
Ndio.
4.
nne, ni 2 kwa 4, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Tukiingia makundi tutakuwa na timu 4.
Ndio.
Ukifanya 4 toa 1 inabaki 3,
Ndio.
6.
mara 2 6, na hizi 4 zinakuwa 10.
Yeah. 10.
Tunakwenda robo, tunakuwa na mechi tena 6,
Ndio.
2,
Ndio, ndio, sahihi, sahihi kabisa.
si ndio? 6.
Ndio, sahihi.
Kwa hiyo inakuwa 16.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na Mkude, Ndemla na Mzamiru peke yao, kuna injuries, kuna mambo mengi, kuna kuugua na ligi inaendelea.
Na ligi inaendelea.
Swali jingine, mmeanza na usajili huu wa Tadeo, pengine ni nafasi gani nyingine ambazo mtaongeza kwa mujibu wa wewe mwenyekiti ama kaimu mwenyekiti?
Yeah. Tunataka kuongeza pale striker.
Mshambuliaji Okwi ama nani?
Hapana, sio huku bwana.
Ama Tuisenge, maanake za chini ya carpet.
Huyo kocha ametushauri.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwenye nafasi ya striker Kaduguda umezungumzia, mko na Meddie Kagere, mko
Ndio.
Yes.
na John Bocco, mko na Chris Mugalu, mko pamoja na Chazi
Tuko na Mugalu.
Chazi Lampia.
Lamfia. Mna wachezaji wanne ambao wanacheza katika nafasi ya strikers au ni official, lakini Miraji Athmani pia anaweza kacheza kwenye nafasi hiyo japo si official nafasi yake.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ujumla mna strikers wanne ambao ni official.
Wanne.
Sasa mnafikiria kusajili striker ambaye atakuwa ni wa kimataifa au ni wa hapa? Na kama ni wa kimataifa anaongezeka kwenye idadi yao wanne au kuna mmoja atapisha nafasi?
Sasa matarajio ya mwalimu yeye ndio anaweza akafanya hiyo administration, lakini angalizo letu sisi kama viongozi, kwa sababu malengo yetu, naomba niwaambie Watanzania na wanasimba kwa ujumla kwamba sisi tunataka kufika nusu finali.
Ndio. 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 Ndio.
Tuliishia robo last time, tunataka kwenda nusu sasa, na ligi inaendelea, tunataka kuchukua ubingwa mara ya 4.
Mhm.
Sawa.
Kwa hiyo Chris Mugalu namuona sasa hivi ana injury, hatujamtumia muda mrefu.
Sawa.
Mm.
Kagere naye klabu imefika mahala sasa imetumia karibuni $70,000 kumpeleka kwenye timu yake taifa kule, sababu kule Rwanda wana connection na Ufaransa.
Mm. Okay.
Kwa hivyo wanapopata injuries wachezaji wao wa timu ya taifa wanakwenda kutibiwa
Mm.
Friends.
Ufaransa, ambao wao lazima tukubali technologically wako juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matibabu yao yanaweza kuwa mazuri kuliko ya kwetu Afrika.
Ya kwetu.
Nimekuelewa kwamba eneo la ushambuliaji mtaongeza mshambuliaji.
Yes.
Hilo ndio kitu ambacho nilikuwa na kihitaji, ama mengine tutayajadili sisi.
Yes, yeah.
Eneo la ulinzi vipi?
Eneo la ulinzi tuna utaratibu wa kuweza kuimarisha.
Mtaongeza mtu pale.
Tutaongeza mtu.
Lazima muongeze pale.
Na ina swali langu kwenye hapo kwenye eneo la ulinzi inaonekana kuna baadhi ya wachezaji ambao huenda ikawa wanamaliza mikataba mwishoni mwa msimu.
Yeah. Yeah.
Nimeona jina la Erasto Nyoni, utaniprove kama ni kweli ama sio kweli.
Yeah.
Kuna Erasto Nyoni, kuna Pasco Wawa, lakini pia kuna Kennedy Juma ambao inasemekana wote mikataba yao inaelekea mwishoni baada ya msimu kumalizika.
Ndio. Ndio.
Sasa mnatarajia kuongeza mikataba kati yao au ndo mtafanya recruitment mpya?
Mimi niombeni, niwaombe. Sasa hivi tuko kwenye vita.
Ndio. Ya, ndio, ndio.
Sasa tusiongelee huko. Mwalimu yeye atakachotuomba sisi tutampa.
Sawa. Mm. Ndio.
Swali lingine la mwisho kabisa kutoka kwangu. Kuna uwezekano wa wanasimba kumuona tena Fraga kwa msimu huu?
Kwa msimu huu hapana, hapana. Kwa sababu tumemsafirisha kwenda kwao.
Yuko nje miezi 6. Mm.
Kama ambavyo nimesema awali. Unajua Brazil kwa teknolojia ya kimichezo wako katika level ya dunia, sio kama sisi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulishauriana na mwalimu, sisi viongozi, kwamba tumpeleke nyumbani kule atapata matibabu ya kweli kweli, sio kama yetu.
Ndio. Ndio.
Unaweza kumtibia mtu akiingia uwanjani mechi mbili tena
Ndio.
Anarudi.
anarudi kwenye matatizo yake. Kwa hiyo apone.
Kwa hiyo afu ndo arudi.
Tutaangalia sasa.
Ina
Maana unajua Job na namba yake ya mgongoni tayari kashapewa Tadeo namba 4.
Basi. Na mgongoni ndo kapewa Lwanga.
Ndio nachosema kwamba hiyo, kwa sababu alitumikia mkataba wake ulikuwa miaka 2.
Kwa hiyo basi imeisha hiyo.
ndio.
Katumikia mwaka.
Kashatumikia wa kwanza.
Ndio.
Sasa huu wa pili.
Huu ulikuwa ni wa pili.
Sasa ukishaisha inakuwaje? Maana yake amemaliza
Na
Maana
mkataba.
nimekuelewa kwa sababu atakuwa nje kwa miezi 6. Bila shaka maswali ya Jojo pamoja na Nasri hapa yanalenga kwamba je, pengine anaweza kurejea kwa ajili ya malengo ya muda wa baadaye. Ndio, ndio, ndio atapona.
Kama atapona, tukathibitisha, madaktari wetu wakathibitisha amepona na yuko ndani ya mkataba.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
It's our player.
Hilo limeisha. Kikubwa kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu, mtaongeza mshambuliaji, mtaongeza beki na eneo la kiungo tayari.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo katika dirisha dogo hili mnyama Simba ataongeza mtu 3 ili kuweka nguvu.
Yeah. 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 Alafu kuna jambo jingine naomba tuliweke sawa kwa dakika moja tu.
Ndio, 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 sawa. Ndio, ndio.
Watu sasa wauone mpira kama niseme nini, career.
Ndio.
yeah.
Yaani ni career.
Ndio.
Kama vile mimi ni mwalimu wa Jitegemee Sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo kama Kibasila Sekondari Jitegemee wananipa milioni 1 kwa mwezi, Kibasila wakanipa milioni 2.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nakwenda Kibasila kwa sababu wameniwekea mazingira
Maslahi na mazingira.
Ndio.
maslahi na mazingira mazuri ya kufanya kazi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tusifike mahala tukabaki nyuma sana.
Ndio. Ndio.
Mpira sasa hivi hauhitaji propaganda.
Ndio.
Unahitaji Kuinject, yani kuinvest, yani uwekeze.
Ndio.
Mimi nimekuelewa pointi yako Kaduguda. Ni pointi nzuri hiyo, ni ushauri ambao umeenda kwa wachezaji au watendaji wa kimpira zaidi, kwa maana wachezaji, makocha na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
Lakini kwenye hiyo hiyo pointi unazungumza, mimi pia ningeviasa vilabu kwamba ichukulie kama mpira ni karia kwa wachezaji na ndio inayoendesha maisha yao, kwa mantiki ya kwamba zinapofika nyakati za kulipana fedha stahiki zilipwe kwa wakati stahiki, ili mambo mengine yaweze kwenda.
Yeah. Of course. Yeah. Exactly.
Sawa kabisa, sawa kabisa Kaduguda, tupo nawe na tutahitimisha kwa mara ya mwisho. Bwana Jojo, pia kuna habari njema.